Na ratiba rasmi ya kuja kuwatembelea, lakini leo tumesema kwa sababu tumepita hii njia, basi tupitie tuweze kuona shughuli zenu mnazofanya, hasa upanuzi wa kiwanda hiki ambacho cha TOL-GAS. Na kiwanda hiki kina asilimia fulani za serikali, wapo si asilimia 20 kama sikosei, ngapi hizi?
Nashukuru. Ni kweli. Wana 6%.
Ya 6.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kiwanda hiki manake serikali ina hisa ya asilimia 6 na zingine za wadau mbalimbali ambao waliomo humu. Sasa mimi ni wapongeze sana kwanza kwa wazo la kuongeza uzalishaji, kwa maana kujenga kiwanda kingine cha pili chenye nguvu sawa na kile, lakini kitakuwa ni bora zaidi.
Asante. Nashukuru.
Lakini jambo la tatu niendelee kuasisitiza kwamba kulipa kodi za serikali.
Yeah.
Mlipe kodi ili serikali iendelee kukusanya mapato ya kutosha, na serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yenyewe inawapa nafasi, ndio maana hata vifaa mmeagiza kwa muda mfupi na mmevipata.
Ni kweli. Ni kweli.
Maana yake ni kwamba amepunguza ukiritimba wa kuleta vifaa ndani ya nchi.
Ukiritimba.
Na najua sehemu ya kiwanda hiki walio wengi wamiliki wametoka Kenya. Maanake wadau mbalimbali ambao wakurugenzi. Maanake na mmeona kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Kenya ni makubwa, na ndio maana hata nyie mmekuja kuwekeza huku Rungwe, lakini na Watanzania pia wamo humu ndani. Kwa hii yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya mahusiano bora kati ya private sector na public sector. Lakini jambo lingine ni wapongeze kwa kujenga fence katika shule ya msingi Katumba, ya shule maalum ya watu maalum, kwa maana ya kwamba ya watu wenye ulemavu tofauti tofauti. Nimeona kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunawapongeza sana na muendelee kufanya CSR, muendelee kushiriki shughuli za maendeleo, na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa anajua, na mwenyekiti wa chama yupo.
Asante sana. Ndio.
Mkiona kuna changamoto yoyote basi ni kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na kushirikiana naye, na niwasisitizie tu kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, sisi wasaidizi wake hatuko tayari kuwa sehemu ya kikwazo kwenye shughuli zenu. Sisi tutakuwa kazi yetu ni kurahisisha ili shughuli zenu ziende na nchi iweze kupata pato kubwa. Na hizi changamoto za umeme tutamwagiza meneja wa TANESCO aje afanye tathmini hapa, kinachohitajika ni nini. Kama umeme unakatika katika, basi awashauri namna kuwa na majenereta tofauti tofauti, kwa sababu huko wakati ambao kunakuwa na changamoto ya umeme kukatika pengine kutokana na technical fulani fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe na generator kubwa, nadhani mnalo.
Tuna jenereta kubwa. Sasa ukiangalia kwenye nani, na hasa tunapofanya sasa upanuzi kwenye kiwanda kingine hiki, tutahitaji tena nani ili jenereta.
Litakuwa linahitaji tena nguvu.
Ukitembeza mtambo kwa muda wa lisali moja, consumption rate ya fuel ni lita 96 kwa saa, 96 kwa saa.
96 kwa saa.
Kwa hiyo maana yake ukitembeza mtambo kwa muda wa masaa 10 tu tayari umeteketeza lita 1000. Na ndio maana tunakuwa nani, tunaomba ili swala la umeme, stability ya umeme, na hasa upanuzi huu unahitaji tuwe na umeme ambao ni consistent.
Sawa, na sisi tutazungumza na watu wa TANESCO kuweza kuhakikishia umeme kwa muda mrefu zaidi, ili msiwe mna changamoto kama hizi. Na kikubwa tuweka line ya hospitali, ambayo hospitali umeme haukatiki mara kwa mara.
Asante.
Kwa hiyo tuambie meneja wa TANESCO wa mkoa atakuja hapo kukaa na nyie ili muweze kukubaliana namna bora kuendesha kiwanda chenu ili msipate hasara.
Asante sana.
Serikali hii iko kwa ajili ya kusaidia wananchi muweze kwa namna moja au nyingine, yani wananchi waweze kunufaika na halmashauri iweze kunufaika. Na ndio maana mlivyojenga ile fence pale shule ya msingi Katumba, na sisi tumefarijika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwasisitizie tu kwamba wote kwa ujumla wenu tuungane kwa pamoja tuijenge nchi yetu ya Tanzania na tushirikiane kwenye sekta hii ya biashara. Lakini kuhusiana na umeme usipate shida. Hii barabara ipo kwenye mpango wa kusainiwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Wakati wowote tutasaini mkataba, hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wewe sasa utakuwa gari zako kwa sababu zinabeba tani nyingi hazitatitia tena chini, zitakuwa unapita tu unaelekea zako Dar es Salaam wapi, Nairobi, Zambia wapi, unapeleka mzigo unakopeleka.
Ndio. Asante. Nashukuru.
Kwa serikali hii maanake kazi yake ni kutengeneza mazingira rafiki kwa wewe kufanya biashara zako. Kikubwa ni kwamba kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na nyie muweze kufanya biashara zenu vizuri. Jambo la mwisho, tunahitaji ajira kwa wazawa, watu wa Rungwe waweze kunufaika na shughuli za hapa. Kwa hiyo ukipata vibarua watu wa aina fulani ambao wana sifa kufanya kazi kwenye kiwanda hiki, usiwaache, waweze kufanya kazi ili kuweza na wenyewe kujipatia chochote kitu, kwa sababu gesi hii inatoka kwenye ardhi yao ya wilaya ya Rungwe.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine nikupongezeni sana TOL-GAS, kwa kweli mnafanya kazi nzuri na kazi yenu inaonekana, tunaiona, sababu hichi kiwanda kina sifa kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na hakika watu hawajui tu kwamba ukifungua Pepsi baridi unakutana na hii gesi ambayo ipo hapa.
Ndio ya.
Ukifungua Coca-Cola baridi unakutana na gesi kama hii iliyoko katika wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo ni kwamba usione utamu wa Coca na Pepsi unatoka wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya.
Ndio. Serikali tunaishukuru sana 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 kwa sababu ndio wanaotupa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha yote haya yanayowezekana. Kwa mfano sasa mitambo, tumeleta mitambo mipya ndani ya kipindi kifupi imeshatoka kule, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba hii inaenda kuongeza tija huko kwa wananchi. Kwa kuna mambo mengi sana. Sasa nategemea baada ya kiwanda kupanuka, manake na ajira nazo zinapanuka kwa sababu zinahitaji watu.